Katika masuala hayo hayo ya siasa na wanasiasa, muungano wa CORD hii leo uliungana na waumini katika maeneo tofauti humu nchini kusherehekea Jumapili ya Matawi na pia kuombea muungano huo katika kesi waliowasilisha katika mahakama ya juu. Hussein Mohamed na taarifa zaidi kuhusu maombi ya muungano huo.
Huku sherehe za Jumapili ya Matawi zikinoga, kanisa katika mji wa Ruaraka ilikuwa ni mwenyeji wa baadhi ya wanachama wa ODM wakiongozwa na seneta mteule wa Homa Bay Otieno Kajwang.
Vijana msilale, ale vijana msilale, bado mapambano, mapambano, mapambano.
Viongozi hao hawakusita kudokeza kauli mbiu yao katika kesi ya kupinga ushindi wa rais mteule inayoendelea katika mahakama ya juu.
In church tunapambana na shetani, si ndio? Tukising pambana na shetani kabisa. In the nation tunapambana against injustice.
I stand here as an Esther seeking favor on the face of the Lord for my leader. So I am here to pray for my leader, and my leader in the CORD is Raila Amolo Odinga.
Tukisalia mjini Nairobi, wanachama wa Wiper wakiongozwa na kinara wao makamu wa rais Kalonzo Musyoka walikuwa kanisani katika misa sawia na ukariri kuwa wiki inayokuja itaamua mustakabali wa nchi hii.
Kenyans are of course waiting eagerly for the judgment on the petition or the various petitions that have been filed. The prayer this week is that let God's will be done.
It is clear in the last elections, which are still ongoing, Kenyans have decided to maintain peace. And I think they deserve this peace dividend. And it is our expectation that everything that will happen will happen in the context of this peace.
It's time for serious reflection, even as a country. It will be exciting because the reality of devolution will now be seen beginning this week. And some of us verily believe this is actually one tremendous change in the governance structure of our country. I'm very excited.
Mkoani Nyanza, mji wa Kisumu ulikuwa ni makaribisho ya Waziri Mkuu Raila Odinga nyumbani, ambaye pia alihudhuria ibada ya Jumapili na familia yake. Hapa wito ulikuwa ni kudumisha amani, huku waliotubu wakisisitiza kuwa wanataraji kuwa ukweli utapatikana katika kesi inayoendelea.
I am happy that Kenya has moved a step forward. And I want our people to be peaceful.
We have decided to go the democratic way. I don't know whether democracy is the best form of government.
There must first be truth, then justice, then reconciliation. So we're saying without the truth there can be no justice. Without justice there can be no reconciliation. Without reconciliation there can be no peace. Without peace there can be no development. So you must start first by the truth. What is the truth? Because it's the truth that shall set us free.
Yote 9 10 ni kwa Wakenya kusubiri kauli ya mahakama, huku wakiendelea kutakiwa kudumisha amani. Hussein Mohamed, KTN Leo, Nairobi.